Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo (Chadema) Kanda ya Pwani, Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai ameshikiliwa na Jeshi la Polisi Mkoa wa Kinondoni kwa saa 4 na kuachiwa kwa dhamana. Wakili wake Hekima Mwasipu ameliambia Mwananchi leo Ijumaa Desemba 27, 2024 kuwa Jacob ameshikiliwa kwa tuhuma za kuzuia upelelezi baada ya kuhuisha laini zake za simu zinazoshikiliwa na jeshi hilo. Alipotafutwa kuthibitisha hilo, Mkuu wa Upelelezi wa Makosa ya Jinai Mkoa wa Kipolisi Kinondoni RCO Davis Msangi hakuwa tayari kuzungumza, akisema hana mamlaka ya kufanya hivyo. Namnukuu, "Mtafute Msemaji wa Jeshi la Polisi, ndiye mwenye mamlaka ya kuzungumza kwa niaba ya polisi. Mimi si msemaji." Mwisho wa kunukuu, amesema RCO huyo. Hata Kamanda wa Polisi Mkoa wa Kipolisi Kinondoni Mtatiro Kitinkwi hakuwa tayari kuzungumzia suala hilo. Mwasipu amesema mteja wake huyo leo alikwenda kuripoti katika Kituo cha Polisi cha Oysterbay baada ya jana Alhamisi kupelekewa wito uliomtaka afike hapo Ijumaa ya Desemba 27, 2024. Mwananchi imefanikiwa kuona nakala ya wito huo uliosainiwa na Msangi akimtaka Boni Yai kufika katika ofisi ya Mkuu wa Upelelezi wa Makosa ya Jinai Mkoa wa Kinondoni Desemba 27 kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Na nukuu, "Alipofika kituoni aliambiwa ana tuhuma za kuvuruga upelelezi wa kesi yake kwa kuhuisha laini zake za simu ambazo zilikamatwa awali na polisi. Simu zake zinashikiliwa na polisi, sasa yeye amekwenda kuhuisha laini na hivyo kudaiwa amezuia upelelezi." Mwisho wa kunukuu, amesema Mwasipu ambaye ni wakili wa Boni Yai. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital.